Mkutano wa kwanza wa Baraza la Wafanyakazi wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa mwaka wa fedha 2024/2025 umefunguliwa rasmi na Naibu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Godfrey Kasekenya kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo, Mheshimiwa Kasekenya amesema.
Nawapongeza kwa kutambua umuhimu wa kuijenga na kuimarisha TBA kwa njia ya ushirikishaji wa wafanyakazi kwenye shughuli za wakala kupitia mkutano wa baraza la wafanyakazi. Mabaraza ya wafanyakazi yana wajibu wa kushauri waajiri namna bora ya kuongeza ufanisi na tija katika maeneo ya kazi. Ninapenda kuwaasa kuwa vyama vya wafanyakazi visitumike kuwa vyanzo vya kuchochea migogoro mahala pa kazi. Aidha, vyama hivi viwe chachu ya kuleta maendeleo kwa kuhimiza uchapakazi na uwajibikaji kwa wafanyakazi wote. Majadiliano ya wajumbe wa baraza yazingatie maadili ya vikao na miongozo ya serikali na utumishi wa umma.
Pia Mheshimiwa Kasekenya amepongeza kazi kubwa inayoendelea kufanywa na TBA katika utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Kumekuwa na mabadiliko chanya kwenye taasisi ya TBA, na kwa sababu hiyo mchango mkubwa huo, ndio maana hata serikali haijasita kuendelea kutoa kazi nyingi sana kwa TBA. Tukubaliana nami, majengo mengi ya ofisi za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ofisi za wilaya, ofisi za mikoa, za majaji, taasisi, halmashauri. Na kama kumetokea changamoto, basi pengine changamoto ya ama kuchelewesha kulipa ama kutotoa hela, lakini kwa maana ya ubora nadhani hatujawa na changamoto hiyo. Kwa hiyo nadhani tunatakiwa tuendelee pale tunaposifiwa, basi tuonekane hatujafanya kazi hiyo kama ni chachu ya kwamba tunahitaji kwenda zaidi.
Akitoa salamu kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mkurugenzi wa Rasilimali na Utawala Wizara ya Ujenzi, Bwana Mrisho Mrisho amesema.
Anathamini na kutambua mchango wa TBA katika utekelezaji majukumu yetu, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji ilani ya CCM ya kuwezesha Watanzania na watumishi kwa ujumla kuwa na makazi ya uhakika na kutoa huduma mbalimbali za kiushauri katika masuala ya ujenzi. Aidha, ameniambia niwapongeze kwa ushiriki mzuri wa miradi mbalimbali ambayo TBA imekuwa ikisimamia, ikiwemo jengo la utumishi wa umma State House Ikulu Dodoma, lakini pia miradi ya nyumba 300 zile za Zuguni, na sasa hivi watumishi wameingia. Kwa hiyo hiyo ni maua yenu, nimeambiwa niwaambie.
Awali akitoa salamu, mwenyekiti wa baraza na mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro alizitaja baadhi ya ajenda zitakazojadiliwa katika mkutano huo.
Kuna elimu kwa wajumbe wa baraza juu ya namna ya kushiriki, kutambua majukumu yao na kujua mwenendo wa baraza kutoka kwa kamishna wa kazi, Ofisi ya Waziri Mkuu, na kuwasilisha rasimu ya bajeti ya wakala kwa mwaka 2025/26.